Yesu ameketi akihudumu, akituombea sisi wenye dhambi. Hekalu la Waisraeli zamani lilikuwa mfano wa hekalu mbinguni, ambapo Yesu ameketi akihudumu, akituombea sisi wenye dhambi. Mlango wazi umeachwa mbinguni, kila mdhambi aweza kuungama. Mlango wazi umeachwa mbinguni, kila mdhambi aweza kuungama. Yesu yuko pale kutupatanisha, dhambi zetu zifutwe. Atashughulika na wenye dhambi hadi chozi la mwisho. Yesu yuko pale kutupatanisha, dhambi zetu zifutwe. Atashughulika na wenye dhambi hadi chozi la mwisho. Mlango ungali wazi kwa wenye dhambi, tumwendee kwa maungamo mazito. Muda wa rehema utakapofungwa, dhambi zote hazitaungamwa milele. Mlango ungali wazi kwa wenye dhambi, tumwendee kwa maungamo mazito. Muda wa rehema utakapofungwa, dhambi zote hazitaungamwa milele. Mlango wazi umeachwa mbinguni, kila mdhambi aweza kuungama. Mlango wazi umeachwa mbinguni, kila mdhambi aweza kuungama. Yesu yuko pale kutupatanisha, dhambi zetu zifutwe. Atashughulika na wenye dhambi hadi chozi la mwisho. Yesu yuko pale kutupatanisha, dhambi zetu zifutwe. Atashughulika na wenye dhambi hadi chozi la mwisho. Yesu akiwa kwenye chumba cha uombezi, amekunjua mikono akituita, njoni kwangu ninyi nyote wenye dhambi, nami nitawaombea msamehewe. Yesu akiwa kwenye chumba cha uombezi, amekunjua mikono akituita, njoni kwangu ninyi nyote wenye dhambi, nami nitawaombea msamehewe. Mlango wazi umeachwa mbinguni, Yesu yuko pale kutupatanisha, dhambi zetu zifutwe.